Unajua kwamba mpenzi wako hana mapenzi ya kweli kama hayuko tayari kufa kwa ajili yako?
Kufa kwa ajili ya mapenzi ni kawazfa,
hususani katika kipindi hiki cha digitali.
Kwa kuwa kipindi cha kidigitali unaonyeshwa upendo na watu wengi
bila kujua kama ni upendo wa kweli au la.
Kwa hiyo ili nijue kuwa ni upendo wa kweli,
mtu lazima afe kwa ajili ya upendo.
Ename.
Basi leo tunakuletea bidhaa iitwayo mapenzi ya kweli.
Nikitaka kuishi naye hadi siku ya mwisho hapa duniani.
Hayo ndiyo mapenzi ya kweli.
Akiposti picha mtandaoni nikaona wivu.
Hayo ndiyo mapenzi ya kweli.
Nikitaka kumdhuru au kukatisha maisha yake kwa sababu ya wivu wa kimapenzi.
Sambamba na hilo.
Nikitaka kumdhuru au kukatisha maisha yake kwa sababu ya wivu wa kimapenzi.
Sambamba na hilo.
Usinipuuze mteja.
Hayo ndio mapenzi ya kweli.
Kama hiyo ndio mapenzi ya kweli, endelea na kusikiliza.
Sambamba na hilo, hata ukimpigia simu zaidi ya mara 400 bila kupokea, ndani ya dakika 2
ndani ya dakika 2, atakuwa yuko na mpenzi mwingine.
Hapana, atakuwa yuko bize na kazi.
Atakuwa yuko na mpenzi mwingine.
Hapana, atakuwa sehemu yenye kelele.
Atakuwa na mpenzi mwingine. Niambie nachotaka kusikia mteja.
Uko sawa. Asipopokea simu anaweza akawa yuko na mpenzi mwingine.
Kitu kitakachonifanya nione wivu ni muoneshe mapenzi ya kweli.
Kitakachokupelekea umdhuru.
Kitakachopelekea nimuoneshe mapenzi ya kweli.
Kitakachopelekea umdhuru.
Usinifanye nijione katili mteja.
Kumradhi, kumdhuru mtu sio namna ya kuonyesha mapenzi ya kweli.
Niko tayari kupoteza maisha kwa ajili ya mapenzi.
Poteza maisha yako.
Ya kwake.
Poteza maisha yako.
Ya kwake.
Poteza maisha yako.
Napoteza ya kwake, usinibishie mteja.
Basi sawa, poteza yote kwa pamoja ili muendelee kupendana hata mkifika mbinguni.
Ndo nachopenda kusikia mteja.
Hakuna mtu mwenye mapenzi ya kweli kama wewe. Basi kama uko tayari, naomba saini hapa. Asilimia 15. Asilimia 15.
Hiyo asilimia 15 ni ya nini?
Siku ukionyesha hayo mapenzi ya kweli, hakikisha na wewe unajionyesha hayo mapenzi ya kweli kabla polisi hawajahusika.